N. Clay alikuwa mbunge wa Marekani, pia alikuwa seneta. Alikuwa waziri wa mambo ya nje wakati fulani. Uwezo wake wa kujadiliana ulimpatia jina la utani la mpatanishi mkuu. Aliweza kuwaleta pamoja pande zinazopingana ili kupata mwafaka, na kwa kweli tungehitaji wanasiasa wengi zaidi kama huyo katika dunia yetu leo. Lakini ngoja nikuambie, inapokuja kwenye ukweli wa Injili ya Kristo, hakuna nafasi ya maafikiano. Na ngoja nikuambie, linapokuja suala la imani, hii imani kwa Kristo pekee kwa ajili ya wokovu, Mtume Paulo asingeweza kupata jina la utani la mpatanishi mkuu. Alisimama imara juu ya ukweli wa maandiko, na kwa kweli tungehitaji watu wengi zaidi kama yeye kanisani leo. Sasa tunapoanza safari yetu leo katika Wagalatia 2, inadhihirika kwamba wapinzani wa Paulo walikuwa hawa Wayahudi wa jadi walivyoitwa. Walikuwa walimu wa Kiyahudi waliokuwa wakisisitiza kwamba wale wanaomfuata Kristo walipaswa pia kufuata sheria ya Musa. Sasa masuala yalikuwa yanahusu watu wa mataifa waliomwamini Kristo. Wayahudi hawa wa jadi walikuwa wakifundisha kwamba waongofu hawa wa mataifa walipaswa, pamoja na mambo mengine, kupokea ibada ya tohara. Kwa kweli, Matendo 15 inaeleza historia ya nyuma kwamba hawa Wayahudi wa jadi walikuwa wameenda mbali kiasi cha kufanya tohara kuwa sharti la wokovu. Sasa hiyo haikuwa Injili ya neema ambayo Paulo alikuwa akihubiri. Kurudi kwenye sura ya kwanza, Paulo alikuwa ameeleza wazi kwamba ujumbe wake aliupokea moja kwa moja kutoka kwa Bwana, na sasa hapa katika sura ya pili, Paulo anaweka wazi kwamba ujumbe wake umeidhinishwa na mitume wengine. Paulo anarejelea mkutano anapoandika hapa katika mstari wa kwanza wa sura ya pili. Kisha baada ya miaka 14 nilipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikimchukua Tito pamoja nami. Sasa hii inatuonyesha hapa kwamba Paulo amekuwa akihudumu kwa kujitegemea mbali na kanisa la Yerusalemu, lakini ujumbe wake haukuwa tofauti na wao, na ziara hii sasa itathibitisha hilo. Sasa haijulikani wazi kutoka kwenye maandiko ni lini hasa ziara hii ilifanyika. Inawezekana ilikuwa wakati ambapo Paulo na Barnaba walileta sadaka ya msaada kama ilivyoelezwa katika Matendo 11, au labda hili lilitokea walipotembelea Yerusalemu kwa ajili ya mkutano ule mkuu ambao umeelezewa katika Matendo 15, ulioshughulikia hasa suala la watu wa mataifa kuongezwa kwenye kanisa. Basi unajua, haijalishi lilitokea lini, hoja ya Paulo ni kwamba ziara yake ilipata uungwaji mkono wa mitume wengine. Ni wale Wayahudi waliokuwa wakifundisha ujumbe uliopotoshwa, si Paulo. Sasa Paulo hakuwa na shaka na ujumbe wake kwa njia, na alimleta Tito kama mfano wa nguvu ya Injili. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 3 kwamba Tito hakulazimishwa kutahiriwa ingawa alikuwa Mgiriki, yaani mtu wa mataifa. Kwa maneno mengine, hii inamaanisha kwamba kanisa la Yerusalemu ambalo lilikuwa kitovu cha Ukristo wa Kiyahudi hawakushikilia kwamba Tito apitie ibada hii ya tohara, wala hawakuitaka kwa waongofu wengine wa mataifa. Sasa Paulo anaenda moja kwa moja kwenye hoja kuu hapa. Anasema katika mstari wa 4 kwamba wale Wayahudi walikuwa ndugu wa uongo waliopenya kwa siri ili kuchunguza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu ili watufanye watumwa. Kurudi kwenye utumwa hapa ni rejea ya kurudi kwenye sheria ambayo kimsingi inakataa kazi ya Kristo iliyokamilika msalabani. Na hili ni jambo zito, na ndiyo maana Paulo anaandika hapa katika mstari wa 5, anaandika kwamba hakukubali kujinyenyekeza kwao hata kwa muda mfupi. Nikuambie, Paulo hatoi mwanya wowote hapa. Kwa kweli anachimba visigino. Kwa nini? Vema, anaeleza hapa zaidi, ili kweli ya Injili ihifadhiwe kwa ajili yenu. Vema, tunaambiwa kwamba mitume wa Yerusalemu, viongozi wanakubaliana na Paulo.
Paulo anasema hapa katika mstari wa 9 kwamba Yakobo na Petro na Yohana walimpa yeye na Barnaba kile anachokiita mkono wa kuume wa ushirika. Sasa hapa ni uhakika. Kama makanisa ya eneo la Galatia yangekataa ujumbe wa Paulo, walikuwa wanakataa ujumbe wa mitume. Sasa kuanzia mstari wa 11 Paulo anarejelea tukio la kukabiliana. Na nikuambie mapema, tukio hili ni la kuvunja moyo, ni bahati mbaya, lakini pia linatoa funzo. Kwa kweli, moja ya ushahidi kwamba maandiko yamevuviwa ni kwamba Biblia haipambi wala haifichi makosa ya Wakristo wakuu, hapa hata Mtume Petro. Sawa, kabla sijaisoma, hiki ndicho kilichotokea. Wakati Paulo na Barnaba walikuwa wanahudumu katika kanisa la Antiokia lililokuwa na Wayahudi na watu wa mataifa, Petro alikuja kuwatembelea. Sasa kwa hayo, hiki ndicho Paulo anaandika katika mstari wa 11: nilimpinga uso kwa uso kwa sababu alikuwa amehukumiwa. Wow, hiyo ni lugha nzito sana hapa, sivyo? Hawa hapa ni mitume wawili mashuhuri zaidi katika Agano Jipya, Paulo na Petro, na mmoja wao anamkemea mwingine kwa kufanya kosa kubwa, kosa la kitheolojia. Vema, Petro alifanya nini? Paulo anaeleza hapa katika mistari ya 12 na 13. Kwa maana kabla hawajaja watu fulani kutoka kwa Yakobo, yaani kutoka Yerusalemu, yeye Petro alikuwa kila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipofika alirudi nyuma akajitenga kwa kuogopa washiriki wa tohara. Na Wayahudi wengine wote walifanya unafiki pamoja naye, hata Barnaba naye akachukuliwa na unafiki wao. Kwa kusema kwa urahisi, Petro alikuwa akikaa na watu wa mataifa, akifurahia chakula kisicho cha Kiyahudi, akishirikiana na waongofu wa mataifa wasiotahiriwa waliomwamini Kristo. Lakini kisha viongozi fulani wa Kiyahudi walipofika kutoka Yerusalemu, Petro akawageuka watu wa mataifa. Hakutaka kuwaudhi wale viongozi wa Kiyahudi. Petro alianza kuitwa jina la utani la mpatanishi mkuu. Na ngoja nikuambie, hilo halikuwa jambo jema hata kidogo, na Paulo alimkabili Petro uso kwa uso kuhusu unafiki wake. Habari njema ni kwamba jambo hilo lilitatuliwa haraka na kwa heshima ya Petro. Inaonekana aliomba msamaha. Alifanya mambo kuwa sawa tena na ndugu zake wa mataifa waliomo ndani ya Kristo. Unafiki mwingi sana siku hizi unasababishwa na hofu ya wanadamu na shinikizo la kufuata wazo fulani la taasisi kuhusu utakatifu au, unajua, wazo maarufu la Kikristo kuhusu kile Mkristo anapaswa au hapaswi kufanya. Kwa kweli, tunapaswa kujali zaidi kufuata mafundisho ya maandiko bila kujali wengine wanasema au wanafanya nini. Na hebu nikuambie, kama vile Mtume Petro, wakati mwingine tunahitaji mtu katika maisha yetu kama Mtume Paulo ambaye anajali vya kutosha kutukemea na kutusaidia kutambua unafiki uliomo katika maisha yetu wenyewe. Sasa basi, pamoja na hayo, Paulo ananukuu ukweli mkuu wa Injili hapa katika mstari wa 16. Mtu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani katika Yesu Kristo. Hivyo kwa Wayahudi na watu wa mataifa na sisi leo, kuhesabiwa haki basi maana yake ni kutangazwa kuwa sawa mbele za Mungu kupitia imani katika Kristo. Hilo linatuweka huru kutokana na kujaribu kutimiza sheria kikamilifu. Sasa kama Paulo anavyosema hapa katika mstari wa 18, kama nikijenga tena yale niliyoyabomoa, najionyesha mwenyewe kuwa mkosaji. Paulo anasema, mimi ikiwa nitaongoza watu kurudi kwenye sheria ya Agano la Kale na kuwaondoa kwenye Injili ya neema ya Agano Jipya, basi nitakuwa najenga tena ile mafundisho ya uongo kwamba kuhesabiwa haki kunatokana na matendo. Nimekuwa nikijaribu kubomoa hilo. Basi Paulo anaandika hapa katika mstari wa 20, nimesulubiwa pamoja na Kristo, si mimi tena ninaishi, bali Kristo anaishi ndani yangu.
Na maisha ninayoishi sasa katika mwili, ninaishi kwa imani katika Mwana wa Mungu aliyenipenda na kujitoa kwa ajili yangu. Wow, huu ni mstari wenye nguvu sana. Kupitia imani, kupitia kumtumaini Kristo peke yake, tunatambulika pamoja naye katika kifo chake, maziko yake na ufufuo wake. Tulikufa kwa nguvu ya dhambi. Haiwezi kutudai tena. Tulikuwa tunaelekea kwenye njia mbaya, lakini sasa kupitia Kristo tunaelekea kwenye njia sahihi. Nakumbuka nilisoma tukio katika historia ya soka ya chuo kikuu. Ilikuwa mchezo wa mpira wa miguu wa 1929 wa Rose Bowl. Mchezaji alichukua fumbo na kuanza kukimbia kugusa. Mashabiki walikuwa wakipiga kelele na kushangilia. Shida ilikuwa mchezaji huyu wa mpira wa miguu Roy Riegels alikuwa anakimbilia kwenye mstari wa goli usio sahihi. Alikuwa amechanganyikiwa. Basi kabla tu hajavuka mstari wa goli alidunguliwa na mmoja wa wachezaji wenzake. Mpaka alipofariki mwaka 1993, alijulikana kwa jina lake la utani alilopata siku hiyo, Wrong Way Riegels. Naam, alikimbia upesi alivyoweza. Kwa kweli alikimbia kwa yadi 65, lakini alikuwa akikimbia katika mwelekeo mbaya. Vema, jambo lile lile linaweza kutokea kwa mtume kama Petro, kwa waumini waaminifu kama hawa wanaoishi Galatia, kwa makanisa yote. Tunaweza kuchanganyikiwa na shinikizo na kelele zote zinazotuzunguka leo. Paulo anasema hapa kwa ufanisi, tuwe tukielekea katika mwelekeo sahihi. Tusirudi tena kwenye sheria. Tusiweke tumaini letu katika kutimiza sheria au seti fulani ya kanuni. Tuweke imani yetu kwa Kristo. Tuendelee kukimbilia neema na uhuru uliomo ndani ya Kristo. Hiyo inapatikana kwa imani na kumtumaini Kristo peke yake. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.